Wasirudi kwa barabara, serikali iwakalie kabisa.
Thursday tunatokea.
Tutakuwa tu huku tao, hatuwezi kataa kutokea.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Leo niko kwa street, nataka kujua state of the nation ni gani, biashara inaendelea vipi, kwa sababu mavijana ni kama wanapanga maandamano ingine on the 21st of November. Wamesema wanataka kurudi kwa street because issues ambazo walikuwa wameweza kuziaddress bado wana feel zinawasumbua pale. So nataka niingie kwa ground nijue wase wana support hii idea ya kurudisha maandamano, ita affect biashara zao na wanasema vipi. Leo tuko hapa tunataka kujua we kama mwanabiashara una feel state of the nation iko vipi?
Nchi iko sawa, lakini ni tu maneno tunaona tu ikiendelea katika nchi yetu, na sisi tu wenyewe ndio tunaleta furugu kufanya ile kitu tulifanya kama sio kitu ya maana.
Metubo sana kwanza. Hatujafurahia hata. Na ukirudi huko ambia rais bana anatutesa huku chini.
Uchumi ni mbaya sana bana bda.
Hapa tuko ground lakini mazini kumbaya sana. Pande ya biashara iko chini siku hizi, sio kama kitambo. Sasa ukiangalia hata customer unapata mmoja mmoja.
Mzai alituangusha. Mzai alituambia tumchague ati ni bottom up, ikakuwa up bottom mzee. Na alikuwa ametuambia kila kitu itakuwa fiti. Sasa hizi kila kitu ni mlama isee bana.
Ile tuliaitiwa kama wa mama mboga tutainuliwa. Hakuna chenye tunaona.
Sasa hiyo wanasema Thursday wanaweza rudi kwa maandamano tena. Una feel kuna haja ya hiyo maandamano?
Iko haja bana. Sasa walituambia watashukisha vitu, washukishi bda.
Wasirudi kwa barabara, serikali iwakalie kabisa.
Cheki iko haja sababu kama ndio form ya Ruto kutusikiza itabidi tujitokeze.
Tutakuwa tu huku tao, hatuwezi kataa kutokea.
Enyewe mimi sioni haja ya kurudi kwa street. Maana wakirudi ndio wanaumia na ni watoto wetu. Mzazi ndio anaumwa. Saa ile mtoto amekuja, saa ingine unatumaniwa ameaga. Sasa hapo sisi ndio tunaumwa. Badala arudi pale kwa street, eli akule chenye kiko na asirudi pale.